Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo kwenye akaunti za mitandao ya kijamii kwa nchini Tanzania, unaambiwa wanaume ambao umri wao umeenda wameweza kuitawala mitandao ya kijamii. Kuna wanaume ambao wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye akaunti kubwa kubwa zile ambazo zimekuwa zikifanya vizuri Tanzania, ambao wanaonekana umri wao umeenda sana, lakini pia wameweza kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kuteka sana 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 Instagram ya siku hii ya leo. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Je, kwa nchini Tanzania watu wa design hii hawapo? Watu wanajiuliza mambo mengi sana, na ukitazama hizi picha of course ni watu wa makamo kwa design moja ama nyingine, na ukiangalia kwa namna ambavyo pia wanaonekana hapo, mrembo wangu nina mrembo wangu Flora ambaye pia anaitazama hii picha kwa wingi, yani ameconcentrate na picha. Of course ni hii ambayo nimeweza kuwekea hapo. Labda nimuulize tu, labda mrembo wangu Flora, hii picha umegundua nini mara baada ya kuweza kuitazama kwa upande wako?
Hiyo picha bwana,
Ndio,
sijaielewa.
hujaielewa.
Sijaielewa.
Unahisi hawa ni vijana ambao wameamua kujiwekea ndevu ama unahisi ni watu wazima ambao labda wameamua kuwa smart tu?
Sio vijana au ni wazee ambao sijawaelewa.
Hujawaelewa.
Sijawaelewa.
Yaani bwana, leo naona mpaka mrembo wangu leo amechanganyikiwa na hiki ambacho leo kinaonekana hapa. By the way, ni kundi la watu ambao inaonekana pia wanafanya fashion eh? Ukiangalia haraka haraka kwa kile ambacho kinaonekana kwenye hii picha, ama kwa upande wa Flora wewe unalionaje? Ni watu ambao labda wameamua kupiga picha pamoja ama wanafanya fashion pia?
Ni watu ambao wamekutana na kuna business ambao wanafanya wao kwa wao, ndio maana wakaamua kupiga picha ya pamoja.
Ndio. Ya pamoja.
Lakini huu uzee, tuwaachie wenyewe.
Ndio. Tuachie wenyewe. Bwana, ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imeweza kujitokeza, na ukisoma na ukahesabu idadi ya hawa watu wanaonekana kuwa wapo 7 wamekusanyika pamoja na kuweza kushare baadhi ya moment ambao mimi binafsi hizi picha nimejikuta tu nazipenda kwa sababu unajua inaonekana ni watu ambao wameamua kutunza afya zao, wameamua pia kujilinda na baadhi ya matatizo, magonjwa na vitu vingine,
Na ni watu ambao wanaonekana bado wana nguvu.
bado wana nguvu ya, na inaonekana ni watu ambao wanafanya mazoezi sana kwa namna ambavyo naona.
Bado wana nguvu. Sana, sana.
Unajua kuna picha ambayo nishawahi kuiona ilikuwa inamuonesha babangu ambaye alikuwa na umri wa miaka 50 kamili, na nikaona pia picha ya pili ambazo zilikuwa zimeunganishwa pamoja inamuonesha pia babangu ambaye alikuwa na umri wa miaka 50 pia kamili.
Kamili.
Zikaoneshwa za mtu ambaye anafanya mazoezi na za mtu ambaye alikuwa afanye mazoezi.
Na mtu ambaye ni watu wawili tofauti.
Yaani ni watu wawili ambao ukiweka pamoja unaweza kusema huyu ni mdogo wa huyu, sema tu ana mwili mkubwa kwa sababu ni mwili wa mazoezi.
Sema tu ana mwili mkubwa. Ni mwili wa mazoezi.
Ya, inakuwa ni sehemu mojawapo ya maswali. Na of course pia ukiangalia, nadhani mazoezi kwa baba zetu kama akipata nafasi ya kuyafanya ni mazuri, yanatakiwa sana.
Ni wazuri, wanaonekana vijana.
Wanaonekana kama vijana.
Yeah, vijana.
Mtu ukiangalia hapa, nikitazama haraka haraka, hapa simuoni mtu ambaye yuko chini ya miaka 40 kwa kuangalia.
Na hapo kwa haraka haraka ukiangalia picha ikikujia machoni pap, ni kama vile unahisi hawa ni vijana ambao wamejibandikia zile ndevu za bandia.
Wameweka ndevu eh? Yes, na ni kweli kabisa.
Yeah.
Labda mwanazibina ambaye anatusikiliza na kuweza pia kufuatilia, lakini ukiangalia mpaka nywele zao wengine kama zimebadilika kabisa ukizitazama kwa ukaribu,
Zimebadilika. Kuna rangi za kupaka.
ambazo anaweza kama amepaka.
Inaweza kuwa mtu kapaka bleach nyeupe, maisha yakaendelea. Tukadhani ni mzee, kumbe bado ana umri mdogo.
Umri wake umesonga songa kidogo.
Ndio yale yale nakwambia kwamba unakutana na mzee papo, ukimwangalia unajua huyu kapaka bleach kichwani, kumbe ni uzee, ila basi tu ni zile nguvu ambazo anaziwekea au ni yale mazoezi anayofanya. Kuna kuta mtu akifanya mazoezi mwili unakuwa smart, hauwahi kuchoka.
Ya, hawahi kuchoka.
Yeah.
Na kuna wale pia ambao wanapigaga nyeusi hivi ili kuficha mvi. Inakuwa ni noma sana. So Mwanazibino bwana, nimejaribu kutazama namna ambavyo watu wameweza kucomment hapa, nikasema wacha kwanza niweze kuwasogezea. Kuna mtu amesema hivi, hao ni mai zangu, baba zenu wanajua kama classmates zao mnawaita baby. Nadhani ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameviandika kulingana na kile ambacho alikuwa amekifikiria. Lakini kuna mtu anauliza, je, hawa wazee mbona wanakuja kwa kasi, vijana tupo?
Na ndo habari ya mjini sasa hivi, mzee anakuja kwa kasi sana kuliko kijana.
Ndio habari. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba wanatoka uzeeni wanarudi ujanani.
Yeah. Na sasa hivi nywele nyeupe unaambiwa ndo dili.
Yeah, na
Mtu akiwa na nywele nyeupe basi ni fasheni. Kwa hiyo unakuta mtu ana nywele nyeupe, wewe unajua ni Ni uzee, kumbe kapaka bleach. Alafu unakuta yule alopaka bleach sasa ndo mzee.
Anaonekana ndo umri wake ndo mkubwa, yes.
Anapaka piko kichwani. Lakini anaweka piko kichwani. Jamani, zikioza tuziache, maana ni fashion.
Nimependa comment ya mrembo anaitwa Flora kama jina lako, anasema siwezi kuchagua bila kuona namba ya simu. Yaani hawa wazee wametoka wapi? Mbona wamenoga kiasi hiki? Yaani amependa namna ambavyo ameonekana.
Hao wako bongo ndugu yangu.
Ni noma sana, lakini nahisi ni nje ya bongo by the way. So moja kati ya vitu ambavyo nimevipata kutoka kwa Official Katotolei, amekuja akacheka sana. Lakini pia kuna mtu mmoja anaitwa I am Official DK amesema I say hawa ni wazee ambao wanajitunza na wanapenda pia maisha yao ya hapo baadaye. Lakini kuna mmoja kati ya watu ambao amesema hivi, huyu mzee namba 3 kafanana na yule mzee anayesumbua sana TikTok. Sijajua kama kuna mzee ambaye anasumbuaga sana TikTok. Wale ambao wamekuwaga ni watumiaji wa TikTok wanaweza kawa wanajua kile ambacho ninakizungumza. Mzee namba 3 ni sehemu ya wazee ambao wanasumbua sana TikTok. TikTok imekuwa ni sehemu mojawapo ya mitandao ambayo nadhani tunaona sana kwenye mpaka mitandao mingine video zao zinaonekana, ambao unakuwa kwa spidi na kubari.
Na ni mtandao ambao unaenda kwa kasi sana. Unakuwa kwa spidi.
Ni sehemu mojawapo ya mitandao of course ambayo inafuatiliwa sana.
Ndio.
Lakini pia moja kati ya comment ambayo imenichekesha pia nikafurahia ni comment ambayo imesema kwamba haiwezekani mzee akawa hivi wakati vijana hata kuonekana hivi hatuonekani.
Ni kutojiweka. Unajua mtu ukishajiweka vizuri lazima uonekane uko na nguvu. Mimi nawakubali, nasema wapo wazee wanaoonekana hivyo. Wapo. Yaani kwa msisitizo ni wapo.
Yeah. Eh bwana. Yeah, kuna watu ambao ni wadada anakuja anatuambia kwamba wameweza kushangazwa na watu, kila mmoja akawa anachagua ni mzee gani ambaye ametokelezea. Nadhani tukiangalia of course wametokelezea kwa namna tofauti tofauti, kila mmoja ametokelezea vile ambavyo
Kila mmoja amekuja na muonekano wake.
na ametengeneza muonekano wake ambao unamfanya aonekane mtu wa design fulani hivi, mzee kijana hivi.
Mzee kijana.
Mwana HAS_BILLION bwana, mimi nimepata nafasi ya kuweza kuiona hii, ningesema wacha nisogeze kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuweka karibia na kila kitu kizuri ambacho kinakuwa kimejitokeza. Leo hii picha na hizi picha ambazo unazitazama ni picha ambazo zimeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umekiona na umejifunza kulingana na hizi picha, na kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba Flora anakuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, lakini bila kusahau ya kwamba tutahakikisha kwamba moja kati ya watu ambao amekuwa akifanya kazi nzuri kabisa kusogezea hizi update, basi akuwekee picha zote. Namzungumzia my producer mwenyewe ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizi, na tutazileta masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.